So mgeni wetu tayari ameshafika ndani ya studio zetu. Utakuwa na fursa pia na wewe ya kuweza kutangamana naye kivipi? Kwa njia ya kumuuliza swali kwa njia ya WhatsApp ya 0700917917. Piga simu popote pale ambapo kwamba upo kupitia 0732917917. Mimi ni Barisa, niko na Josh the Curator, lakini pia vile vile na mtoto mzuri, nazungumzia Shamsa hapa, tuko naye. So mimi sitaki kuwa mlumbi sana wa kulumba maneno. Shamsa, with all due respect.
No. Thank you for that. Umenipatia fursa ya kuweza kumkaribisha mgeni wetu ambaye tulikuwa tumedokeza hapo awali kwamba ataweza kufika na kuwa nasi hapa ndani ya studio, na ni Mama Raaya Famau ambaye ni mkurugenzi mkuu katika shirika la kina mama Lamu Women Alliance. She's also a woman rep aspirant. She wants to run for the woman rep position in Lamu, na nitampatia fursa aweze kujitambulisha kwa mapana na marefu kwa wale wasikilizaji wetu wanaomsikiza kwa mara ya kwanza, waweze kuwa na ufahamu wa ndani na kwa upana yeye ni nani na anafanya nini.
Naam, asante sana dadangu, jina lako Shamsa, eh? Na wenzetu hapa Swahilipot. Wacha nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Allah kwa kutuwezesha kufika hapa na pia kuishukuru bomba hili la swahilipotfm kwa kunipa fursa ya kuja hapa ambayo nitapata mazungumzo na wenzangu wanisikie, tuelezane. Kwa majina mimi kama mlivyoelezwa naitwa Mama Raaya Famau Ahmed na mimi nimetoka Lamu County 005. Mimi ni mwanaharakati wa mambo ya kijinsia na mazingira kule Lamu. Kwa lugha nyepesi siku hizi tunasema mimi ndiyo Omtata, Okiya Omtatah wa Lamu. So mimi ndio Okiya Omtatah wa Lamu kwa sababu nimekuwa kwenye kesi kadhaa kuishtaki serikali kwa sababu ya mambo ya kijamii. Na pia ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kina mama linaloitwa Lamu Women Alliance. Na tuna harakati nyingi kule tunafanya tukitumikia mambo ya dhulma za kijinsia ambazo zinafanyiwa kina mama na wasichana, masuala ya elimu focusing on girl child, masuala ya biashara, haki za binadamu na pia uongozi wa wanawake katika siasa. So nimekuwa kwenye harakati kwa takriban miaka 26, yani nusu ya umri wangu mimi nimekuwa kwenye harakati na nimefanya kazi sana na mashirika ambayo si ya kiserikali na baadhi ya mambo ambayo tajika, yani kihistoria fupi yangu ni kuwa tuliweza kuishtaki serikali wakati inatengeneza ule mradi wa LAPSSET ili mambo yalikuwa hayaendi sawa, so sisi tukaipeleka serikali kotini, mojawapo mimi nikiwa kama shahidi wa kesi ile, na tukaweza kupata manufaa mingi, mojawapo ikiwa ni nafasi za kazi, wakulima kulipwa, wavuvi kupata ridhaa zao. Hatukukomea hapo, pia tuliweza kuishtaki serikali kwa sababu walikuwa wanataka kuleta ule mradi wa coal power plant na sisi sote tunajua kimazingira coal power plant hazifanyiki tena ulimwenguni. Ni mradi ambao huwa unaleta maafa mengi ya mazingira. So tukaenda kotini miaka 3 na serikali ikaweza kusikia kilio cha wale walio wachache kule Lamu. Jua Lamu ni mbali sana Na Kenya.
na Kenya.
Sisi wenyewe tunasema yani tuko kama nchi nyingine kwa sababu dakika 10 sisi unaweza kwenda Somalia pale. Ni karibu sana.
Lakini inachukua masaa mangapi kuja Kenya? So Kenya kwenu pale ni wapi?
Kenya kwetu ni Malindi. Ndio tu,
Kwa hivyo Tana River, Gariseni bado si Kenya.
Tukifika Malindi ndo sasa tunaona sisi tuko Kenya, eh.
Mko Kenya.
Pia unajua mambo yetu ni tofauti kule Lamu. Kama asubuhi nimeshangaa ile jamu ambayo imenipata njiani. Masaa 2 mi niko kwa barabara natembea kutoka saa 12. Nikasema Lamu hakuna jam, sisi tunapanda punda, tunapanda boti, so hatuna jam kule. Na la mwisho ambalo hivi sasa pia liko kwenye vinywa vya habari ni hii kesi ambayo juzi tulipeleka ili kuiambia serikali ipate kulift curfew. Unajua kuna tukio lilitokea kule Lamu mwaka 2014 na kukaekwa curfew, yani usiku watu hakuna ruhusa ya kusafiri, lakini imechukua muda mrefu takriban miaka 12 ambapo ni kinyume na sheria.
Hakuna kusafiri.
So tumekuwa tukizungumza na serikali warudishe ile usafiri wa usiku, yani kwa sababu pale kuna mradi wa bandari na unapofunga barabara inaleta tishio kwa wawekezaji.
So serikali imekuwa haitaki kutusikiza, tukaona muda umekuwa mrefu, tukaenda kotini kupitia kwa shirika la Muhuri, mimi mwenyewe nikiwa mojawapo ya mashahidi. Na juzi jaji tarehe 21 akaweza kusema kuwa kesi ikiendelea lazima barabara ifunguliwe.
Ifunguliwe.
Lakini serikali, unajua serikali huwa haisikizi, haiheshimu maamuzi ya koti.
Ndiyo.
So baada ya kutoka toleo hilo, serikali imeweza kuendeleza yale yale mambo yao. Ndio juzi tukafanya maandamano makubwa ambayo yako kwenye vyombo vya habari kuishurutisha serikali kuheshimu amri ya koti.
Okay.
So huyo ndio Mama Raaya.
Huyo ndio Mama Raaya.
Ndiyo.
Mama Raaya, umefanya mengi pasi na kwamba uko kwenye uongozi, lakini sio uongozi ambao kwamba unapania kuupata pengine mwaka 2027. Kwa nini haya yote umeyafanya hauko kwenye uongozi? Siwezi sema ulipo sio uongozi, lakini uongozi wa kupigiwa kura umeyafanya. Kwa nini sasa unataka kwenda kwenye uongozi wa kupigiwa kura wakati una nguvu kubwa ya umekwenda mahakamani, umeshtaki kwamba huu mradi unaathiri hivi, kwa hivyo wavuvi wafidiwe, wakulima wafidiwe, na fidia alhamdulillah najua zimetoka sehemu kidogo tu ndipo kwamba hawajapata.
Zina utata.
Sasa kwa nini unataka kuingia kwenye uongozi wa kupigiwa kura
wa kisiasa? Wajua kwanza lazima, asante kwa swali hilo, lakini lazima kwanza tu appreciate ya kuwa uongozi wa kijamii ndio uongozi ambao una nguvu. Na kwa vile mimi nimekuwa kwenye harakati za mambo ya kijamii na nimeona tunaweza. Wakati mwingine watu wakitoa sauti kule chini wanaona hii serikali, lakini serikali ni sisi. Na kwa vile tumeweza kufanya mambo ambayo yameweza kubadilisha maisha ya jamii, nikaona sasa ni wakati muafaka pia ile sauti ambayo inasikika mashinani sasa iende bungeni, kwa sababu bungeni ndio maamuzi ya kisheria yanafanywa kule. Tunaona wale wengi ambao tunawapeleka kule wakifika wanajisahau, ama kwa vile hawana background ya utetezi. Unajua siasa pia inataka utetezi. Bila ya hivyo unakuwa wewe ni kivuli tu umewekwa pale. So nikicombine hizo skills na attributes ambazo nimeweza kufanya na jamii, naona kama sasa hivi nimeiva na mimi kwenda kwenye meza ya maamuzi ya kisiasa ambao tutakuwa pale tukitengeneza sheria, tukilainisha na tukinyorosha pale ambako.
Tuna uhakika gani hautasinzia kama waliotangulia? Kama wewe unaona wamesinzia, uhakika ni upi? Manake wa sasa ni Marubu.
Mheshimiwa Marubu.
Mheshimiwa Marubu alikuwepo kabla yake, ambaye ni mbunge wa sasa la Mashariki, lakini alikuwepo kabla yake woman rep ambaye ni Shakila Abdalla, sasa hivi ni nominated Senator.
Sasa hivi nominated senator.
Wewe kwa ujumla tu unaona hawa wameenda kule lakini wanasinzia. Uhakika ni upi Raaya Famau akifika na yeye hatasinzia kama wao? Because nyote mnatoka eneo moja, nyinyi ni wasinziaji.
Sitaki nitumie neno hilo la walikuwa wanasinzia kwa sababu unajua mwanamke kiongozi, wengi nasema wengi, mwanamke akiwa kiongozi yani ananguruma zaidi kushinda nyinyi.
Umesema mwenyewe.
Mimi naweza sema kushinda wanaume.
Kushinda sisi wanaume.
Uongozi wa wanawake katika siasa mimi naona utetezi unakuwa juu.
Sawa.
Lakini nahisi hatujafika pale tunapotaka.
Sawa. Kiongozi mwanamke ananguruma zaidi kuliko kiongozi
Ni jasiri zaidi kushinda kiongozi mwanamume?
Kwa nini wewe unataka kuwa woman rep wakati kuna woman rep ambaye yuko na ananguruma zaidi kuliko mbunge wa Lamu Mashariki na kuliko Governor Issa Timamy? Kwa nini unataka kumuondoa wakati kiongozi mwanamke ananguruma?
Kwanza bahati mzuri, unajua hizi nafasi zimewekwa, hii women representative ni kama wings to fly. Si nafasi ambayo umewekwa utaenda kukalia hapo. Ndio umeona kumekuwa na historia nyingi, mtu anaingia pale miaka 5 anaendea nafasi nyingine. Ndio sasa hivi tuko na Mheshimiwa Shakila ambaye ni nominated senator. Tuko na Mheshimiwa Ruweida ambaye sasa hivi ni mbunge wa kipekee mwanamke ambaye amechaguliwa kule Lamu.
Kwa mara ya kwanza.
Kihistoria hatujawahi chagua mbunge mwanamke. So kwa sababu ya utendakazi ndo watu wameweza kupata hizo nafasi. Na huyu hivi sasa alioko, bahati mzuri, No, anaenda Senate yeye.
Aende Lamu Magharibi.
Anataka kuwa elected as a senator. Na kwa kura itakuwa yani kama atapata mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kama senator, kwa sababu Mheshimiwa Shakila ni nominated senator. So unaona, kwa sababu ya utendakazi kama huu, sisi hatulali kule bungeni. Kwa sababu sisi ndio macho ya jamii.
Haya.
Ukisema Wings to Fly ulikuwa unamaanisha kwamba it's Like a foundation.
stepping stone.
Yeah, foundation, yani unapewa resources na nafasi ya, unajua hizi ni nafasi ambazo zilikuwa zamani haziko. Na political landscape ya Kiafrika na Kenya ilikuwa haimkubali mwanamke kuwa anaweza kuwa kiongozi wa kisiasa. So tulipobadilisha katiba 2010, ikasemekana kuwa hawa wakijaribu nafasi zingine, hata sasa hivi kuwepo kwa nafasi hii, ukitaka kujaribu nafasi nyingine mtu anakuambia si uende women rep. Kama ambaye yani nafasi ya mwanamke ni kupigania ile slot moja. Na sisi tuko na nafasi sawia, unaweza pigania governor kama mwanamke, senator kama mwanamke, women rep. So kwa sababu imewekwa hii nafasi ya kumzoesha pia kumpa uwezo mwanamke miaka 5 ajipange, aende kwa viti vingine vikubwa ambavyo unaweza kusaidia watu zaidi. Kwa sababu ukiangalia pia pesa ambazo women rep anapawa ni kidogo sana, ndio tukasema ni kama Wings to Fly. Kwa sababu ni milioni 7 kwa eneo bunge. Kama sisi kule Lamu tuko na maeneo bunge mawili. Wenzetu wa Nairobi wako na maeneo bunge 17. So you get yani zile pesa ambazo we unapawa county mzima, women rep anapawa milioni 14. Na ukiangalia governor anapawa almost 4.5 billion to 6 billion.
For Lamu.
Yeah. Senator hakuna, Hana kitu.
Hana kitu.
Lakini mbunge kwa eneo bunge lake anapawa karibu takriban milioni 180. Ndio tukasema hizi ni Wings to Fly. Unaingia hapo usaidie wenzako, utengeneze barabara, ukiendea nafasi zingine ambazo ziko na fedha zaidi ili upate kutumikia.
Nashukuru amejibu swali langu la mbona singeona Mama Raaya akisimama kama MP ama kama MCA. Kwa kuwa licha ya kuwa kiti hiki kimetengwa kwa wanawake pekee, pia na tumecheki vitu zenye umefanya, uko na uwezo wa kusimama kama wengine.
Ni kweli, lakini si ndio nakwambia yani political landscape ya Kenya, Afrika na hususan kule kwetu Lamu. Unajua kwetu Lamu asilimia kubwa kule sisi ni Waswahili, Waislamu. So tumekuzwa kwenye uongozi wa kijamii tu huku chini. Kwenye utetezi, mimi nilipoingia kwenye utetezi, yani ilionekana kama ni kitu nafanya out of out of maadili.
maadili,
Yani huyu mwanamke ako nje anatoa sauti, Vocal kwenye maandamano, Badala aweko nyumbani akipika, akiangalia watoto, akiosha vyombo, you get.
Vocal, anazungumza. Mwanamke hataki kutoa sauti.
Hata sisi yani maamuzi yetu mingi, tunafanya maamuzi mingi, lakini imezoeleka mwanamke kufanya behind the veil. Yani we uko nyuma, kitu kizuri kikifanyika, ukija ukiulizia utaambiwa kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa anakucomfort, so ile political landscape kule Lamu pia imekuwa kali kwa wanawake kuingia kwenye siasa. Kwa sababu hata huyu Mheshimiwa Shakila mara ya kwanza alipokuja alivie for MP Lamu East. Na watu wakakataa. Bahati mzuri lakini chama ikamnominate. Akawa member of parliament nominated na hiki chama cha Kalonzo Musyoka. So alivopata zile Wings to Fly, unajua ukiwa kwenye serikali unapata resources vizuri. Ukishaingia serikali haikuambii nenda utafute. Ukiwa kwenye mashirika inabidi we mwenyewe utafute. So alivyojijenga ile miaka 5 kwa sababu ya ile nafasi aliopawa, ikamwezesha kupigania women representative. You get? So pole pole yani wanakubali. Kama juzi tumeona baada ya Captain Ruweida kupewa miaka 5 ya zile Wings to Fly, jamii imekubali kumchagua, amekuwa ndio mbunge wa pekee Wa Lamu mwanamke tena Mbajuni akimbwaga mwanamume, Mbajuni tena mpaka uongeze zote hizo, mwanamume ambaye alikuwa amekita hapo miaka 10, kwa sababu yule ambaye alimtoa yeye ni kipindi chake cha pili.
kwamba Mbunge wa Lamu. tena wasema tena Mbajuni.
So with time naona kama inakubalika. Kuna wanawake wenzetu ambao wamejaribu nafasi za ugavana wakakosa, na safari hii pia na watajaribu tena.
Okay.
So mambo yanaenda yakibadilika.
Kwenye kaunti yenu yenye maeneo bunge mawili. Tupate tone la spoti hapa na Mo Rays, alafu tukirudi tuendelee na mgeni wetu hapa Raaya Famau.
Naam, the figures for the budget 2026-2027 are out, and we see that we intend as a country to spend 4.82 trillion, but what we are able to raise or what we expect to raise is 3.63 trillion. Now, as someone that is aspiring to get into this government, what do you feel we should do better as a country in order to limit our expenditure to a point that we reduce our borrowing? We see that currently we're relying on borrowing 1.1 trillion, which we already have existing loans. Wewe kama mtu ambaye unataka kuingilia hii serikali, mambo gani ambayo unapania kuyafanya ili kuweza kupunguza mambo kama haya?
Naam, asante sana kwa hilo swali. Na kwa hakika vile mambo hivi sasa yanaenda, imekuwa ni kama sisi wa Kenya tunaishi kwa kufuliza karibu sote. Na pahali pamoja ambapo pengine mimi naweza kutoa mapendekezo ni kuwa yale mapato ambayo tunafaa tunakusanya sisi kama Wakenya ambayo ni ushuru haifai kupita matumizi. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiona sisi tunaenda kwa mkopo, mpaka kulipa mishahara ya wafanyikazi pia ni mkopo. So kisha na pahali pengine ambapo pengine mimi ningependekeza yani kutengenezwe vizuri ni masuala ya ufisadi. Kwa sababu pesa nyingi zinakusanywa kwa idara tofauti tofauti. Lakini kwa sababu ya ufisadi pesa zinapotea, zinaingia kwenye mikono ya watu ambao hawastahili. Ndio umeona gharama ya maisha imekuwa juu, hatuwezi tena kumudu hata kuweka mlo mtatu kwa siku kwenye meza. Masuala ya matibabu imekuwa shida, kwenda kujiandikisha ndio wewe utibiwe upate matibabu vizuri kwa SHA kwa mwaka, yani ile list ambayo mtu anaweza lipa ni 6,500. Na sisi Wakenya wengi ni Wakenya ambao ni maskini. Tumeona masuala ya elimu, wazazi wengi wameshindwa hata kumudu kusomesha watoto wao. Kwa hivyo hizo ni basic necessities ambazo mwananchi yoyote anafaa kupata. Lakini kwa sababu kule juu hakuna mikakati ya dhamira mzuri, ndo tunaona imetufikisha mpaka hapa, kwa sababu hauwezi wewe kuwa yani ndani ya nchi mpaka mishahara ya wafanyikazi unakopesha. Kwa sababu ikiwa nchi kumewekwa mikakati mizuri ambayo ni ya kukusanya kodi na pia kuwawezesha wale walala hoi kuweza kutengeneza, kugenerate income. Unajua hivi sasa pesa mi naona kama imehanga kule juu kwa waheshimiwa. Huku chini maskini yule mlala hoi ambaye tuliekwa box ya kuwa serikali itakuwa ni yake, sioni kama tunaweza kumudu. Hata wengine hawawezi hata kulipa rent ya majumba zao. So kukiwekwa mikakati mizuri ya kutengeneza pesa na matumizi. Unajua matumizi haifai kushinda ile pesa ambayo wewe unatengeneza. Sasa sisi kwenye nchi naona kama yani tunaenda mpango huo ya kuwa hakuna mikakati mizuri ya tunakusanya, lakini kuzishikilia ndio zizae. Sasa hapo hakuna mikakati. Kwa hivyo lazima yani watu wakae chini waangalie ni namna gani utamwezesha yule mlala hoi, kwa sababu mlala hoi akiwezeshwa hata yeye atagenerate ushuru wa kutosha wa kuweza kujimudu kimaisha na serikali kufanya maendeleo. Hatuwezi sisi kama taifa iwe maendeleo yetu yote ni ya mkopo, barabara mkopo, sijui SGR mkopo, nyumba mkopo, yani usafiri mikopo. Haiwezekani, kwa sababu zile pesa ambazo zinakusanywa lazima serikali iwe wazi ni mapato mangapi wanakusanya na wanafanyia nini, na ndio mkopo upungue, kuwe hakuna ufisadi, na ambaye atapatikana na ufisadi hatua kali zichukuliwe. Lakini sasa mpaka sasa yani system hizo hazijawekwa. Watu wanakamuliwa vya kutosha.
Tunaona mpaka wafanyikazi wa serikali, sijui unakatiwa SHA, unakatiwa pay as you earn, unakatiwa pesa za kujenga nyumba. Kisha masuala ni hayo ambayo yanazunguka kwenye nchi.
Na sasa wewe umesema vizuri, hapa nina maswali pacha. Umesema vizuri kwamba vitu vimekwama huko juu kwa waheshimiwa. Na wewe pia unataka kwenda huko juu kwa hao waheshimiwa.
Waheshimiwa.
Wewe una njia gani mbadala ya kuhakikisha hiki kinachofanyika sasa kwa huko kulikokwama huko juu haviji huko chini kwa mlala hoi? Wewe una njia gani mbadala ya kuhakikisha kwamba mlala hoi hata lala hoi?
Asante sana. Wajua hivi sasa hii ni kazi rahisi kabisa. Sijui yani waheshimiwa huwa wanaona ugumu gani, kwa sababu ukitaka yani ndio taifa liendelee ni kuwawezesha watu wako wale ambao ni maskini. Bila ya hivyo, lakini mi naona kama political landscape pia yani ya kisiasa ni kama waheshimiwa huwa wanataka kila mukiwa maskini, kila mukiwa na njaa ndio mnapata kutumika vizuri, kwa sababu kama wewe uko kwenye nafasi ya kuweza kutafutia wenzako mchaji ndio wao na wao wajiendeleze kimaisha, sijui kitu gani inakuzuia usifanye hivyo. Lakini ni kama yani mi naona wanaona tukiwawezesha hawa kisha tutawatuma kina nani? Kwa sababu sasa hivi jopo kubwa la nchi ni wale watu wa kukaa kusubiri mheshimiwa aje kufanywe rali, mupawe ile dogodogo. Ukipeleka yani ni maoni ya kuwa unataka kufanya biashara inakuwa yani ni shida kweli kweli. Kwa hivyo kupunguza huu maskini lazima uwezeshe wenzako chini, hata wewe watakuwa wanakusaidia kazi. Umwezeshe mama mboga, umwezeshe yule ambaye anapeleka boda.
Si maneno mageni mjini haya.
Si maneno mageni mjini, ni kitu Ndio nakwambia tuliekwa box kwa sababu hiyo.
Ya mama mboga na boda boda.
Lakini mi naona ni kama wanasiasa wengi hawana ile political will, kwa sababu kuna watu ambao ni mwanzo unawaanzisha biashara, kisha kuna watu ambao tayari wenyewe wanafanya, unawapa mtaji, una add value mkeka wake yule mama aliyoko Lamu aliyoshona, kumtafutia market ambayo italipa kazi yake mzuri, iweze kupeleka chakula, iweze kusomesha mtoto akiwa mgonjwa aweze kujitibu bila ya kukutafuta wewe kama mheshimiwa. Kwa sababu tunatengeneza jopo kubwa, jeshi la maskini ambalo hata hakuna mtu anaweza yani kuliangalia. Kwa hivyo ukiwawezesha watu chini, wanaweza kuangalia maisha yao. Ni hivi sasa unaona ndugu yangu, maharambee karibu 10,000, yani huyu ako na harambee ya mtoto kwenda shule, huyu ako na harambee watu ni wagonjwa. Umaskini umezidi sana. Kwa hivyo mbinu ziko na watu wakiweko kwenye uongozi inakuwa ni rahisi, lakini nayo kubadilisha status quo ya kuwa hawa ushawawezesha, kesho ukiwataka kuwatumia watakuwa hawataki hawa. Kwa hivyo lazima uwaeke pale pale, ndio ukikimbia ukirudi uko na watu wa kusema apewe.
Josh.
Thank you so much for that. There's a specific clause of the national budget that focuses on ladies and women inaitwa the NGAAF, National Government Affirmative Action Fund. And in this budget, they have stipulated that they're allocating 911.8 million specifically to this fund for recurrent expenditure. And by law, these funds are distributed at the county level under the seat that you're running for, the women rep, the county women representatives, to finance education bursaries for vulnerable girls, socioeconomic empowerment groups, and even civic education. But now when we're talking about the budget being read tomorrow, you see now there are specific today.
Ni leo?
Ni leo. Pole. There are specific clauses zenye sisi kama Wakenya tunafikiria wameweka pesa nyingi sana. Lakini this particular part of the budget is something that touches on you, your office, your jurisdiction. Do you feel like it is undervalued, under allocated, or over allocated? And in what extent would you want these specific funds or this specific, okay, let me go, I'm just going to call them funds. How do you think in your new involvement as you want to be women rep that we can utilize this fund, or even what should we add to make sure that it is beneficial to the target audience?
Okay, mi nafikiri unajua, kulingana na historia, wao wanawake ambao pia saa hizi wako bungeni, nafikiri wamehisi ya kuwa hizi pesa hazitoshi. Na ni bahati mbaya, sijui ni kwa nini, ni kama ni mipango ama ni vipi, pahali ambako yani yule mwanamke yuko, nguvu zake, effort zake, ni kama watu hawazipatii thamani kubwa. Wajua sisi kama wanawake kuna a lot of unpaid labor. Mi mwenyewe nilikuwa nashangaa ukiwa umekodisha mahali hoteli, ndio yule mwanamke au mwanamume aje kukutandikia kitanda, afagie, aoshe pale, akuwekee chakula. Ukitoka siku 2 unaweza lipa karibu 20,000. Sasa mimi nyumbani nikisema zile kazi ambazo mimi nafanya, tuweke kima, nikipika chai utanipatia 300, nikikufulia nguo utanipatia 800. Watu watakataa. Pengine ni kwa sababu mimi ni mwanamke. Sasa hizi pesa ambazo wawakilishi wanawake wamekuwa wakipawa ni kidogo sana compared na zile zingine ambazo wenzetu wameshikilia, na kuna vyeo ambavyo vimeshikiliwa, watu wanahisi ni kama wanaume ndo wanafaa kushikilia zile. So kitu ambacho pengine watu wanaweza fanya, wale walioko bunge, kutetea ile mgao uongezwe, na pia wao kucollaborate na county government na maeneo bunge katika kama kusubstitute na pesa yake na ya mbunge na ya governor, ndo muweze kufanya kitu kimoja kizuri ambacho kita benefit. Wajua kukiwa na mwakilishi wa kina mama, watu wengi huwa wanamwendea yeye kama wana matatizo kushinda wale wengine ambao huwa ni wanaume. So ya kwanza, wewe lazima ufanye kazi pamoja na mbunge ambaye yuko na governor, ndio ile pesa ambayo wewe umepawa ipate kutosha. Pia wewe mwenyewe kama mwakilishi wa wanawake, nimekuwa nikiona hii pesa unaweza lipia wasichana bursary, unaweza nunua textbooks, unaweza program zile za GBV we mwenyewe ushughulikie, lakini pia bado huwa ni kidogo. Lakini utakuta some of the women reps, mtu anapotea, akizuka yuazuka na pads, sanitary pad, anaenda na nini, ana distribute, anarudi, anaenda zake, badala ya kuangalia katika jamii ni wasichana gani werevu ambao wameshindwa kusoma, wameshindwa kwenda college, wame drop out from university, hawajapata kazi. Ndio wewe na mbunge na governor mukae chini muangalie mutawasaidia vipi. Utapotea ukizuka, wazuka na mwavuli, wazuka na tent, kitu ambacho hakileti income. So kungekuwa na program za ku add value, mambo ambayo kina mama wanafanya, hata hii pesa ingekuwa yatumika vizuri. Lakini sasa ni hivyo, watu wengine huwa wanaenda, mtu unajisahau, yale priority ya jamii unasahau wewe, na ukiangalia pesa ni kidogo na muda pia huwa nao ni mchache. Kitambo serikali ikupe tranche ya kwanza, tranche ya pili, kura nyingine pengine huwa ishafika. So kama hufanyi kazi na wenzako ama kutafuta, unajua sometimes you have to think out of the box. Huwezi sema wewe kwa sababu umechaguliwa kama women rep ni kukaa tu kusubiri NGAAF ikuje, kwa sababu huwa ina take time nayo kuja. So lazima unetwork, you reach out to friend and partners ambao wanaweza kukusaidia kama kuna masuala ya afya wakusaidie, kama kuna masuala ya elimu, biashara, na wanawake wangu huku wanashona kofia, kwa hivyo tuziuze wapi, bei mzuri itakuwa wapi, tutangaze vipi ndio wao wajulikane. Watu wakija Lamu watafute mkeka wa Lamu, watafute kofia ya Lamu, chakula cha mwanamke wa Lamu, like that. Lakini kama ni kusema kukaa kusubiri NGAAF, miaka itaisha, wewe hutaweza kufanya kitu.
Nakuuliza swali kwanza kabla uendelee. Mimi personally nikisikia kwamba kitu kama State House ambayo inaathiri watu kiasi sana hii nchi inapata funding ya 12.6 billion, ilhali NGAAF yenye ingesaidia over hundreds of thousands if not millions of girls in Kenya is receiving a bit shy of a billion shillings. Do you feel like the allocation is really fair in regards to the population size, needs of the citizens, and in all, like, Wewe kama mtu ambaye anataka kusimamia kutetea their constituents, do you feel like hii allocation inaambatana na the needs of wananchi?
Haiambatani, ndio nakwambia haiambatani kabisa, kwa sababu ukilinganisha pesa ambayo mwakilishi wa wanawake anapawa na ile ya mbunge na ile ya governor ni tofauti kabisa. Na ukumbuke hawa watu kila mtu akishapata nafasi yake, mara nyingi wa kila mtu anataka autonomy ya kutumia. So anaweza kukataa iwapo wewe utampatia wazo, yani mfanye collective development na yeye. Kama kwa mfano nimekuwa mara nyingi niki advocate pesa ambayo anapawa governor kama basari na mbunge anapawa na women rep anapawa.
Yes.
Kisha kuna kipote kingine cha idara ya watoto, kuna pesa ambazo Pia zinatoka.
Pia zinatoka.
Kisha kuna pote ambalo huwa linatoka kwa rais mwenyewe, presidential bursary. Kwa hivyo hivyo ni vikapu vitano. Na tuna mashirika, tuna taasisi ambazo pia huwa zinatoa. So takriban 6. Tumekuwa tukisema kule mashinani, badala yani kila mtu aombe kivyake, pengine mzazi mmoja aombe taasisi zote hizi 6 na kuna mzazi mwingine yuko huko hapati. Kwa nini hamukai pamoja? Pesa hii yote ikaekwa kwa kikapu. Ukisaidia mtoto, iwe ni kumsaidia mtoto kushiba kabisa. Fees ni 55,000 kwa public school kwa mwaka, munamlipia yule msichana yote, ndio asishinde akifukuzwa, kwa sababu wewe umempatia 3,000 kama basari, mbunge ampatie 6,000, kisha ile pesa ingine aachiwe mzazi. So wale vulnerable kwenye society, kama watu wanaweza kukaa chini, yani kama viongozi wasikizane, mimi nikichukua wa grade 10, we chukua wa grade 12, we chukua wa university, yule mwingine chukua wa TVETs. Tunaweza kusomesha watoto wetu wengi. Lakini hii ambayo inafanyika ni vipi? Inategemea ni ukuruba wako na yule mwakilishi ambaye yuko pale. Na zile pesa utapawa pia inategemea ulipiga siasa vipi huku nyuma. So kama mzazi amepeleka mtoto public boarding school ambapo fees ni 55,000, we kama mama maskini uapply upawe 6,000. Huyu mtoto kwa mwaka anafukuzwa zaidi ya mara 10 kwa sababu mzazi pia hajawezeshwa kufanya biashara ambayo itampa mapato kumsomesha. Na ujue sisi Waafrika tunazaa watoto wengi. So wewe pengine uko na watoto 5, wawili wako secondary, wawili wako grade 6, sijui mmoja yuko university. We kama maskini kisha upate basari 4,000, surely utasomesha hao watoto?
Itakuwa ngumu.
So ni vizuri pia yani viongozi wakishaingia wawe wanafanya kazi kwa sababu ya niaba na kwa nia ya kusaidia jamii. Na kusaidia jamii ni kuangalia wale wote ambao wanahitaji kupata huduma ya elimu, muwasaidie kama yani kitu kimoja. Wale ambao wanataka huduma ya afya kama kitu kimoja. Sasa mtaweza, lakini bila ya hivyo hii pesa huwa ni kidogo. Na nashangaa, nafikiri ni kwa sababu pia ya idadi ya kuwa wanawake ni kidogo kule bunge. Unajua threshold ya wanawake pia kikatiba haijatimu. So tuko na hawa 47, kuna masenators wale ambao huwa mara nyingi ni nominated, kuna wabunge, lakini wakipeleka jambo la wanawake kule, hata wanaume huwa hawataki kupitisha. Sijui kwa nini.
Hujui kwa nini.
Sijui kwa
Sawa, kuna Asani hapa kutoka kisiwani Amu, ameuliza maswali mawili. La kwanza, wewe kama kiongozi umezungumzia ufisadi na kuanzia asubuhi kina Barisa wameuzungumzia ufisadi na wengine wamepiga simu kuhusiana na swala la ufisadi. Wewe unaweza ukaufanyia nini ufisadi uweze, kama sikumalizika basi uweze kupungua? Lakini pia swala la usafiri Lamu, bado licha ya amri ya mahakama watu hawasafiri. Umefanya nini zaidi kuhakikisha kwamba uchumi wa Lamu unaimarika kupitia safari ambazo kwamba zitakuwa zimerudi za usiku?
Nafikiri swali la kwanza kuhusu masuala ya ufisadi, ufisadi ni jinamizi kubwa sana.
Uliwezi?
Na tunaliweza ni sote kwa sababu wakati mwingine watu huwa wanasema ya kuwa ni kama kila mtu ni mfisadi, ni vile pengine time yake haijafika.
Ya ufisadi So wewe ni mfisadi?
Haijafika. Mimi si mfisadi.
Umesema ni vile kila mtu ni mfisadi, ni time yake.
Sidhani kama sidhani, lakini kama mimi ni mfisadi, kwa sababu unajua kila ufisadi ukifanyika huwa tunapata hasara kubwa kwenye nchi.
Ndio.
Kwa sababu kama ingekuwa ufisadi hakuna, hatungekuwa hapa sisi kama, yani tungekuwa tuko kimapato, tuko mbali, tunaweza kujikimu masuala ya afya, tunaweza kusomesha watoto. Lakini kwa sababu kuna mtu mmoja chungu hiki anachukua yeye chote, ndio unaona hawa wengine maskini wameshindwa kabisa kuweza kumudu maisha. So ufisadi ni lazima sisi sote kwanza tukemee, tuchukie. Na wale watu ambao wanafanya ufisadi, unajua kila nimekuja kuhisi kama kila ukiwa mfisadi kuna pote kubwa la jamii huwa linakupenda kwa sababu
Kwa sababu unawapa.
manake Unawapa. Kwa sababu mtu pia atakwambia wewe wacha ujinga wewe. Wewe wacha ujinga hapa. So lazima hii
Unasema ufisadi tunauwezesha sisi wenyewe kuanzia huku chini.
sisi wenyewe. Yani kama watu pia watakusukuma uwe mfisadi, unaambiwa hayo mambo huwezi kaa hivyo hapo.
Ikitokea tunakusukuma uwe mfisadi vipi wewe?
Unajua sasa, na hatari nyingine ni kuwa kama wakati mwingine ukikataa kuwa mfisadi watu watapita na wewe. We ni either uwe ama upishe ufisadi uendelee.
Watakusalimia.
So hili ni jambo lazima sisi sote tuchukie yani. Ukishachukia itamkataza hata yule mwenye kufanya. We ukikataa pia ule ufisadi itampunguzia pia uwezo wa yule mwenye kufanya, kwa sababu we hautaki. Unataka jambo la sawa lifanyike. Sitaki wewe uibe ndio unipe mimi nitumie. Nataka kama kuna kifaya kiekwe hospitali we niekee. Ndio kesho hata kama nikikupigia simu kama mheshimiwa sikupati na ni mgonjwa, naweza enda nikatibiwa. Ndio kesho mtoto wangu abakie shule, kama wewe sikupati kwa simu, fees yake imelipwa, kuna mwalimu, kuna majengo, kuna vitabu, you get. So swala la ufisadi ni collective initiative tunafaa kuwa nayo. One. Two, kuhusu masuala ya barabara nafikiri ni tumeangazia vya kutosha sisi kama wanaharakati. Ni jambo ambalo tumekuwa tukilikemea kwa sababu tunasema sheria ni kweli. Mwaka 2014 kuna tukio lilitokea pale baya, na sisi sote kama watu wa Lamu hatukufurahi, lakini sheria inasema ukiweka makataa ya watu kutokusafiri, yani kwa muda, ile curfew inafaa uspecify duration. Hii ni curfew ya mwaka, hii ni curfew ya miezi 6, hii ni curfew ya miaka 2, kama hivyo. Lakini yetu ya Lamu imekaa siku nyingi, na kwa kuwa kuna mradi pale inaogopesha hata investors. Sasa ukiogopesha investors pale ni kama hapa kwenu kuna KPA. Nyi mufungiwe barabara, muambiwe meli ikiingia kutoka Botswana, Uganda ama nchi nyingine itadock pale saa 5, musubiri asubuhi saa 1 barabara ifunguliwe. Ni investor gani atakubali kuja kuleta mali yake hapa KPA? Au nyinyi Salim, watu wa Mombasa, mungekubali hivyo?
Sisi watu wa Mombasa hatukubali rahisi rahisi.
Basi sasa sisi imekaa kwa miaka 12 tunasubiri itafunguliwa kesho, itafunguliwa kesho. Na haya ni mambo ambayo mi naona kama serikali ilikuwa inatupima uoga. Kwa sababu wamekuwa wakijaribu, unajua kule uchumi mkubwa wa watu wa Lamu ni bahari na mikoko. Serikali iliweza kufunga vup, yani biashara ya mikoko, na watu wa Lamu yani wakaridhika, wakakubali.
Ukiwa mmoja wao.
Nikiwa mmoja wao. Yani unajua pahali ambako wewe unapata tonge lako, mtu kuja kuziba hapo si rahisi watu kukubali.
Watu wa tonge.
Tukakubali. Kuna barabara nyingine kutoka Hindi kwenda Kiunga, wameicondemn kabisa. Anasema hiyo ni non-restricted zone watu kutembea kwa sababu Yes, imagine a whole ward in Kiunga called Basuba.
What?
Tuna wenzetu wanaishi huko wanaitwa Awer. Hawa ni one of the minority tribes in Kenya, in Lamu. Wameicondemn hiyo barabara kwa sababu ni kweli gari ikipita kunawekwa landmines. Lakini kucondemn barabara na yule mtu ambaye anaishi kule maskini, watoto ikawa lazima waletwe wodi nyingine kuja kusoma. Kutoka huko mpaka upate wodi nyingine, ikiwa umeumwa na nyoka ama uko na uchungu wataka kuzaa, ama umepigwa na nyati, ni karibu kilomita kadhaa, yani masaa kadhaa ndo uje huku kwingine. So kucondemn, yani wajua ukicondemn barabara ni kama kumwambia yule mbaya ya kuwa hii nimekuachia wewe.
Kwa sababu hatuoni harakati, na ni barabara ambayo ilikuwa kwa gari ikitoka Mombasa ikienda mpaka Kiunga direct kwa masaa 4 kuchukua samaki fresh. Wakirudi wakija wakiuza hapa Mombasa na tukipata tukifanya biashara mzuri. Hiyo barabara imefungwa kwa takriban miaka 10 zaidi ya hii ya curfew. Watu wamenyamaza kimya. Kukatokea hili tukio wakafunga, tukasema okay, kuna mambo yanatayarishwa kisha itafunguliwa. Lakini miaka 12 wenzetu wamezungumza, sisi tumesema. Mama Shakila alienda bunge akamwita waziri wa usalama Murkomen akamuuliza, akasema bado tuko kwenye mipango. Tumepeleka kesi kotini, jaji amesema hii ni kinyume na sheria. Huwezi waekea watu curfew indefinitely. Hiyo miaka ni mingi. Pia you are scaring away investors.
So do you feel like the curfew being put there is a way to limit the economic development of Lamu?
Of course, kwa sababu biashara zetu nyingi, unajua sasa sisi tunategemea biashara ya maziwa, biashara ya samaki. Sasa wewe mvuvi akivua usiku ni akae mpaka asubuhi ndo nyinyi mnaruhusiwa kusafiri. Saa 1 ndio magari yataenda. Ukijipata pale imefika saa 12 hakuna ruhusa ya kupita. So kuna yani biashara zingine zinaendana na masaa. Kama samaki huwezi kumwambia subiri asubuhi gari ifunguliwe ndio uje hapa nkuvue. Huwezi, si ndio?
Kweli. Haya, muda umeisha. Maana kulikuwa kuna, kwa sababu tumetaja bandari, ilikuwa tukuulize swali la bandari, lakini ni saa 3. Watu wangu wa habari wamefika, lazima wasome habari. So kwa sekunde 30 tu kiagano.
Na mimi nawashukuru tena nyinyi kama jopo la swahilipotfm kwa kunipa nafasi hii, na pia nataka kuwaeleza wenzangu wa Lamu ya kuwa uchaguzi unakuja, na uchaguzi ni siku moja. Sisi sote ni ndugu, tuchague viongozi ambao wana busara, viongozi ambao wako na sisi, viongozi ambao kilio chao ni chetu, kwa sababu kuna viongozi biashara, kuna na viongozi wa jamii. Wale wenzetu ambao wanakuja msimu wa siasa wabaki kule kule ambao miaka yote ile wamekuwa. Tujaribu kupeana nafasi kwa wale watu ambao tuna imani wakati kilio kimetokea wao wanasimama na sisi. Na mimi pia yani nawaomba kwa sababu 2027 nasimama, Naomba na mimi muniangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu nitakuwa debeni na mimi nimekuwa na nyinyi umri wangu wote.
Uko debeni.
Kwa hivyo raundi hii kwa siasa, kama mulivyokuwa mkisimama na mimi kwa jamii, musimame na mimi pia kwa wakati wa siasa.
Asante sana. Ni Mama Raaya Famau kutoka Lamu, anataka kiti cha uwakilishi bunge katika eneo bunge hilo, kaunti ya Lamu kumradhi. So umesikia amezungumza kwa kera. Twende jamani kwenye taarifa ya habari.